Miongoni mwa stori ambazo zimemake headline ama zimekuwa trending sana ndani ya muda mfupi, nikimaanisha kwamba zimezungumziwa sana, ni kuhusiana na ndoa ya mchezaji wa klabu ya Simba, beki wa kushoto maarufu kama Zimbwe JR, lakini jina lake kamili ni Mohamed Hussein. Sasa bana, nazungumzia imekuwaje trending kwa maana ya kwamba unafahamu amefunga ndoa siku ya jana, na kama ufahamu basi jua hilo, kwa sababu ni kazi yangu mimi kukufahamisha kile kitu ambacho kitakachokuwa kimejiri. And of course unafahamu kwamba hata hawa pia wasanii I mean hata hawa pia wachezaji sometimes wapo kwenye group pia la wale mafamous ama mastar, kwa sababu ukiangalia hii hapa page ya huyu hapa Zimbwe ina followers 855,000. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ikitokea kitu kimefanyika, basi ni lazima atafuatiliwa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo unajua watu wengi sana wanavifuatilia ni hata hizi ndoa. Sasa kitu ambacho kimemake headline ni kuhusiana na muonekano wa mke wake huyu. Sijajua anaitwa nani, lakini katika pita pita zangu huku nimefanikiwa kuobserve kwamba tayari wana mtoto mmoja ambaye ana miezi 2 sasa hivi. Kwa wamefunga ndoa tayari wakiwa tayari wameshazaa mtoto ama wameshapata mtoto. Lakini sio kesi. Issue kubwa ambayo nahitaji kuizungumzia hapa ni kuhusiana mke wa beki huyu hapa Zimbwe, namna ambavyo amezua gumzo kutokana na muonekano wake. Hata watu wanaanza kumnanga na mambo mengine kama hayo, kama nilivyokwisha kutangulia kwamba kuna ile hali fulani hivi watu wanakuwa wanafuatiliwa sana. Unajua unaweza ukamsema mtu, kumsema mtu unaweza ukahisi kama umemsema unamharibia, lakini kwa upande mwingine unaweza ukamfanya awe maarufu zaidi ama awe star zaidi, kwa sababu huyu mwanamke hakuna mtu anayemfahamu. Tunayemfahamu zaidi ni huyu Zimbwe, na vile vile kuna watu ambao hawamfahamu Zimbwe. Kwa stories zimekuwa ni trending kiasi cha kwamba hata wale followers wanazidi sasa kumiminika kwa Zimbwe, lakini pia hata kuna posti nyingine ambazo amemtagi mke wake, na ukienda pale account ya mke wake iko wala haiko private. Kwa hiyo ni hakika kabisa hata mke wake leo kuanzia siku ya jana pamoja na leo anaweza akawa amepata yani followers wengi sana wakaongezeka kwa namna ambavyo watu wameweka hii kuwa story ambayo inazungumziwa sana. Watu wameonangaje muonekano wake? Zimepostiwa picha kadha wa kadha kwenye muonekano wake sasa wa sherehe, kwa sababu walifunga ndoa ile ya Kiislamu alafu baadaye wakafanya sherehe kubwa kabisa. Hata ukienda kwenye Instagram page ya huyu hapa Zimbwe utapata kuona mapicha picha na mavideo mengi sana wakiwa na furaha. Sasa kitu kimoja tu ndo kimeweka dosari, namna ambavyo picha zilivyopigwa. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba sometimes kuna ile kamera kuteleza ama inategemeana na quality ya simu. Sasa hii picha ambayo inaonekana unaona kabisa kwamba ni imepigwa kwa simu. Sasa the way ilivyokaa watu wameanza kuijadili. Kwanza ukienda kwa upande wa posti iliyotumwa kwenye hii hapa page ya World Spotter, unaona aliandika beki wa kushoto wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe amefanikiwa kufunga ndoa na mpenzi wake Bi Thuwaibu Shaban. Hapa amemtaja sana ile jina jamani, ui Thuwaibu. Anyway, sasa ukienda kwenye comment hapa watu wameanza kuinanga hadi pete ya Zimbwe. Unaona namna ambavyo watu wanazidi kufuatilia. Kwa sababu ukienda kwenye upande wa comment hapa, huyu anasema wadau wa mitandao ya kijamii amini wadau mitandao ya kijamii isiwafanye mkamsahau Mungu. Unaona? Lakini huyu hapa anasema mwingine uchawi upo. Huyu hapa anasema hiyo pete ya Mudi imekabiliwa na nini? Kwa sababu ukiangalia pete hapa kidogo ni kama yani hivyo, yani watu wanazumu mpaka wanaona vitu ambavyo havionekani kwa urahisi zaidi. Huyu hapa anasema the real meaning of biharusi. Mwingine akasema sawa, hatujakataa wachezaji mnatumika, lakini kweli hadi ukaingia na makeup ya biharusi jamani. Jamani, hadi ukaingia na makeup ya biharusi. Huyu hapa anasema mwe, anyway, ndoa njema. Lakini huyu hapa anasema Simba kuna tatizo. Mwingine akasema kuna mdau kasema eti Zimbwe kamuoa mama Barbara. Jamani, kuna watu ambao bado wanazidi kumtania Barbara. Huyu hapa anasema kwamba kichwa cha habari anti wa Mo aolewa na Zimbwe JR. Mwingine alicomment akasema mbona mzee sana, au ndo maana ya bibi harusi? Alikuwa anajaribu kuzungumzia kwa habari ya muonekano wa huyo mtu, kwa maana kwamba unafahamu namna ambavyo ukiposti kitu ukakiacha tu, watu wengi sana wanakuwa wanatafuta yani ile hali ya kufanya nini, niseme mfano gani, yani kukijadili, mradi tu wapate vitu vya kuvisemea. Na mara nyingi sana kwa watu maarufu wa vitu wanakuwa wanavifuatilia sana. So unafahamu Zimbwe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana sana sana, na ndoa yake ndio hivyo ameiweka open kabisa kwamba kila mtu anaweza kuona mke wake amefananaje na issue nyingine kama hizo, na hiko ndicho kilicholeta shida. Ila ukienda kwenye page ya Jay Maudaku Pia ameriposti, na hapa ndipo comment za waja ni nyingi sana, ambazo nyingine hata kuzisoma mtu unapata ukakasi. Jamani, hivi mtu wa yani, wote tumeumbwa na mtu mmoja, kila mmoja ana sura, yani mfanano wa sura ya Mwenyezi Mungu. Sasa inakuwaje mpaka mwenzako umkosoe kiasi kwamba mara pua kubwa, mara sijui nini? Ngoja nikupitisha kwenye comment ili uweze kuona namna ambavyo watu wamezungumza. Hapa Jema Udaku yeye aliposti hivyo then akacheka, kuna kitu ambacho alikiriposti. Then kuna huyu hapa alicomment akasema waambie wengine hata, I mean, waambie wengine hata ndo hawazijui, kuto kuwasema wenzao chefu mbonye. Mwingine akacomment akasema kiufupi ni subiri picha edited. Yani anasema kabisa kwamba asubiri zile picha ambazo tayari zimeshaeditiwa. Huyu mwingine akasema tumepigwa, lakini mwingine akacomment hapa akasema lakini wanabishana na uhalisia, wanataka filter. Anyway, bidada mzuri sijui ana undugu na Barba. Kuna watu ambao wanaendelea tena kumchokoza Barba, lakini mwingine hapa alicomment akasema kuwa ni demu ambaye bila simu yenye picha kali hawi mzuri, nayo inahitaji uvumilivu. Yani eti kuwa na mtu ambaye bila simu yenye picha, yani bila simu ile yenye quality ya picha hawi mzuri, nayo pia inahitaji uvumilivu, akiamini kabisa kwamba huyu ni mzuri. Sema tu yani tuseme ile kamera ambayo imechukulia hilo tukio ama imechukulia hiyo picha ndio imefanya mtu aonekane hivyo, na ndio maana nazungumza kwamba kuna zile sura nyingine zinakataaga picha mpaka uwe na kamera nzuri ndio zinakubali, lakini kuna sura nyingine hata uwe na kamera gani, uso ni uso tu, no, yani haijalishi kuna giza, haijalishi umeweka filter au haujaweka, ndio kitu ambacho anakimaanisha. Huyu hapa mwingine akasema simu zao zichomwe moto hao. Huyu hapa anasema kwa mpua ateje kamera kutoka UK. Mwingine hapa alicomment akasema ila pua yake imechangamka hatari. Huyu hapa anasema mbaya bana, hiyo picha ya pili ni snap. Huyu hapa anasema swala sisi anyway. Huyu hapa anasema toa ujinga wako. Kwa hiyo kama ni mbibi tusiseme hadi tusubiri picha za kuedit na iPhone. Bibi harusi ni mbibi, narudia tena mbibi. Kuna watu wanautani wa ngumi. Mwingine hapa alicomment akasema pua ndefu kama koki ya maji. Mwingine alikuja hapa pia akacomment akacheka sana, alafu akaandika sasa sura inategemea simu. I mean, sasa sura inategemea simu. Kumbe na sisi wenye vitekno ingekuwaje? Kwa hivyo anasema kwenye harusi yangu wanaotumia Tecno na Infinix hawataruhusiwa kuwasha simu. Mwingine alicomment akasema uhalisia wanauita wherever wanataka tusubiri za iPhone this time tumekataa. Mmoja anasema taharuki jamani, hiyo pua nayo mnasingizia Tecno. Jamani, kabla hujafa hujaumbika, kuna ule msemo unasema hivyo, kwa maana kwamba usimkosoe mwenzako kwa sababu wewe naye upo hapa hapa duniani, kuna vizazi vyako na mambo mengine kama fahamu kwamba unachokifanya sasa hivi kwa mwenzako kitakuja tena kukurudia wewe. Wewe unaweza ukasema umekamilika, labda watoto wako wazuri ama wote katika familia yenu ni wazuri, lakini inaweza kikaja kitu wewe mwenyewe utajua ujui kabisa yani. Lakini ndio hivyo, watu huwa hawazuiwagi kabisa yani hawafungwi midomo. Chochote kile wanachojisikia kukiongea wanakiongea, na ni comment ni nyingi sana nyingi sana kuonekana namna ambavyo watu wameudisi muonekano wa huyu binti ambaye ni mke wa Zimbwe JR. Amefunga ndoa siku ya jana tu, leo tayari watu washaanza kuweka nuksi zao na kuudadisi ama kudisi muonekano wake, mara pua, mara makeup, mara edit na vitu vingine kama hivyo. Wewe hapo mdau wangu, wewe unahisi hii ni sawa kabisa kumkosoa mtu katika hali hiyo, ama ni kwa kuwa ndo vile tena, ni kwamba ni mtu ambaye anajulikana, kwa hiyo kama umemleta mke wako naye hapa lazima tutamnyambua. Na vile wabongo ni kwamba uweke picha tu caption tutamalizia, na ndo hivyo sasa umeweza kuweka caption zao. Kwako umelichukulia jambo? Drop comment yako na tutapitana, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.